Jana pale nchini England kwa kuna game, na jana ilikuwa inachezwa Manchester United na Spurs kwenye mechi ambayo ni jamaa wawili ambao ukienda kwenye msimamo ukiwaangalia namna msimamo ulivyokaa ushangazi kwa nini wapo kwenye hilo eneo na kile ambacho wanakicheza siku ya jana. Bado United inaonekana anapitia msoto kwa sababu jana kwa mara nyingine tena amepoteza mbele ya Spurs kwa kipigo cha bao 1-0, na United ipo chini kabisa kule kwenye nafasi ya 15. Sasa mashabiki wengi wa United bado wanaulizana shida nini kwa upande wa klabu yao, kwa sababu kama mabadiliko wanayafanya kila mara, kama sajili wanasajili, kama makocha wameleta, lakini Amorim yeye mara baada ya kupoteza mchezo wa jana, yeye anaweka bayana kwamba anajua mashabiki wa United wanataka nini na yupo tayari kwenda kupambana ili kuweza kuwatimizia hicho ambacho wanakihitaji mashabiki wa United. Kwa hiyo jana United imepasuka mbele ya Spurs kwenye mechi ambayo wataalamu wa mambo wanaamini ilikuwa ni pwagu na pwaguzi kwenye eneo la fomu ya timu zote mbili. Pale kuna La Liga nimeshuhudia weekend ilikuwa ndefu kwa sababu tulishuhudia Atletico Madrid akidondosha alama, Real Madrid pia alidondosha alama mbele ya Osasuna, na kuna kadi nyekundu ambayo ilitokea kwa Real Madrid kwa nyota wao Jude ambayo ilileta sintofahamu hapa na pale, lakini yeye ambacho anakizungumza anaweka bayana kwamba anahisi kuna sintofahamu kwenye namna ambavyo alikuwa anazungumza na mwamuzi, ndio labda ipelekea yeye kuweza kuonyeshwa kadi ile nyekundu. Sasa kitendo cha Madrid kudondosha alama, kitendo pia cha Atletico Madrid pia kudondosha alama kinamfanya leo hii FC Barcelona kama anashinda mchezo wake wa leo moja kwa moja atakuwa anarejea kileleni kunako msimamo wa ligi ya soka pale nchini Hispania almaarufu kama La Liga. Kwa hiyo Barcelona leo hii kazi ni kwao, kama wanahitaji kurejea kileleni inabidi washinde mbele ya Rayo Vallecano, itakuwa ni saa 5 usiku.
Na sisi sasa nikwambie kitu Kibe. Sisi hapa wawekezaji tunaiona kama ni mechi ngumu sana leo Barcelona anakwenda kuicheza. Nikwambie tu.
Sawa.
Usitarajie kiwepesi wepesi.
Kwa hiyo kama anahitaji kurudi kileleni kwa kile ambacho kilitokea weekend kwa ndugu wa Madrid pale, basi inabidi ashinde. Pale kunako Italian Serie A jana wanetu Inter Milan jana wampasuka mbele ya Juventus. Kwa hiyo inawezekana kwa wanaendelea kupunguzwa kasi kidogo kwenye eneo la mbio za ubingwa, kwa sababu kitendo cha wao jana kupoteana mbele ya Juventus maki na wafanye Inter Milan kwenye msimamo wa ligi ya soka pale nchini Italia kubaki nafasi ya pili, lakini tofauti ni pointi 2 na vinara jeshi la Napoli, kwa sababu Napoli anaongoza kwa pointi 56, wao wapo nafasi ya pili pointi 54. Hii ni mara baada ya jana kupasuka mbele ya Vivizia vya Turin Juventus. Wataalamu wa mambo, Jamhuri ya Wawekezaji, hali ni gani? Anawasalimia sana Como kwa kile ambacho akifanya jana mbele ya Fiorentina. Mnaendelea kuenjoy au umeamua kuacha kazi? Ligi ya soka Tanzania bara mzunguko wa 20 unaanza kulindima siku ya leo saa 10 kamili jioni kunako dimba la Tanzanite kwa Raha. Fountain Gate atakuwa anacheza na Nyuki wa Tabora. Wanasema kwamba mzigo ukikulemea mpatie Mnyamwezi aweze kuushika. Basi leo hii Tabora atakuwa na kazi ugenini mbele ya Fountain Gate. Fountain Gate ambaye kwenye mechi mbili mfululizo mambo yake imekuwa si mambo mbele ya Tabora ambaye anaamini na anahitajika amalize kwenye nafasi 4 za juu kwenye msimamo wa ligi ya soka Tanzania bara. Lakini pia pale KMC Complex Yanga alikuwa anacheza na Singida Black Stars. Singida Black Stars sasa hivi wanamjua vizuri kocha Mirodi kuliko hata Yanga, kwa sababu wao ndio wamekaa naye muda mrefu kuliko hata klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni game nyingine ambayo miongoni mwa michezo bora ambayo tulitazama kwenye duru ya kwanza ni game ya Singida na Yanga ilipigwa pale Zanzibar. Kwa hiyo leo hii ni kwa mara nyingine tena naenda kushuhudia kwenye mzunguko wa pili Yanga ambaye anahitaji kwenda kujikita zaidi kileleni kwenye msimamo wa ligi ya soka Tanzania bara mbele ya Singida Black Stars ambao mara baada ya michezo miwili mfululizo kupata matokeo sio ndivyo, mchezo uliopita walipata matokeo, wanaamini kwamba wanahitaji kumaliza kwenye nafasi mbili za juu kwa sababu wanahitaji kwenda kunako show za klabu bingwa barani Afrika. Hizo ni game za siku ya leo, game hizo mbili zote ni saa 10. Mnyama Simba anaondoka leo hii kuelekea kule Ruangwa Lindi kwenda kuwavaa klabu ya Namungo siku ya Jumatano kunako mwendelezo wa ligi ya soka Tanzania bara. Kwenye kiwanja cha mazoezi jana alikuwepo Kibu Dennis. Hausung weekend wamecheza na walikuwa wanacheza na Moro Kids kunako dimba la Jamhuri, walienda sare ya bao 1-1 na wameenda kupiga kambi kule Manungu Tuliani mkoani Morogoro, kwa sababu game inayofuata nyingine juma hili watacheza kule kule Pwani mbele ya African Lyon. Wanaamini pia itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu African Lyon anahitaji kujinasua kule chini na wao wanahitaji matokeo ili kuendelea kujikita zaidi kileleni kunako msimamo wa kundi lao pale kwenye First League.
Nilikuwa naitazama Singida Black Stars, naona iko kwenye msimamo nafasi ya 4 ikiwa imejipatia alama 37 mpaka hivi sasa.
Singida hao.
Singida Black Stars.
Ndio.
Nataka niwape ujumbe Singida. Ile harusi waliokuwa wanaiona Yanga kama wametingwa na harusi, ule mtego.
Ah, okay.
Ule mtego.
Ah, kwa hiyo wewe makini.
Nakwambia. Wasidhani hawa majamaa wako honeymoon, ule mtego.
Mambo yanaweza kuwa tofauti.
Utanikumbuka mimi nakwambia.
Utanikumbuka.
Bana.
Utanikumbuka.
Mbona kama wanawatisha ya Singida?
Mimi nakwambia.
Na ajabu bwana harusi na yeye akatinga uwanjani.
Mimi nakwambia mtego ule. Mtego.
Haya, sawa, tuone kwa.